Huu mzigo unaanzia huko Lagos nchini Nigeria, ukituonyesha Bwana Etim akiwa na mpenzi wake Alicia wanakurabata huku wanaenjoy kwenye yachi. Lakini mapenzi haya yanakuja kuvurugwa baada ya ndugu yake Alicia ambaye alikuwa akiitwa Amy kuja pale nyumbani kumtembelea Alicia akiwa na mama yake. Amefika pale nyumbani, Alicia anajitapa, nimepata bwana, bonge la bwana, jamaa anatokea Marekani, mshikaji ananipenda, amepanga hii nyumba, amenunulia na gari. Sasa maisha yetu ni mazuri na muda si mrefu tunaenda kufunga ndoa. Sasa Alicia anamuonyesha dada yake Amy picha ya mpenzi wake. Amy anashtuka. Huyu si Essien? Alicia ikabidi ashangae. Essien? Hapana, huyu anaitwa Etim. Akasema huyu ni Essien na alikuwa ni mpenzi wangu wakati tunakaa huko mjini Calabar, na alinitapeli fedha nyingi sana. Alikuwa anataka kwenda kutengeneza sijui duka la kuuza spare, akanitapeli fedha. Sasa hivi amerudi kwako mdogo wangu na wewe anataka kutapeli. Alicia akabidi ashtuke. Anataka kunitapeli? Huyu jamaa mbona anatokea Marekani na ameniambia mimi ananipenda, kwa nini unasema anatapeli? Dadangu unanionea mpaka wivu mimi, hutaki mimi niwe na furaha? Amy ikabidi akasirike, akasema huyu mwanaume mimi nimewahi kudate naye na alikuwa ni mpenzi wangu na tulikuwa huko kijijini kwetu na nilimpenda sana, lakini mwisho wa siku nilimpa fedha kwa ajili ya kwenda kuanzisha biashara, akaondoka akanitelekeza. Huyu mwanaume ni tapeli na amekuja kwa lengo la kutapeli. Sasa tunarudisha flashback kuonyesha kwamba wakati Amy anataka kusafiri, kuna muhuni alikuwa anataka kumfanyia harassment pale mtaani. Sasa Essien akaja kumsaidia. Baada ya kumsaidia, wakajikuta wametengeneza urafiki na mwisho wa siku wakawa wapenzi. Lakini ndoto ya Essien yeye ilikuwa ni kuja kumiliki duka la spare. Kwa hiyo akamwambia mpenzi wake kwamba mimi nataka kumiliki duka la spare, lakini mtaji wangu hautoshi. Kwa hiyo Amy ikabidi achukue fedha zake nyingi na kumpa Essien na kumwambia kwamba nakupa hizi fedha, mimi naenda mjini kufungua duka, wewe safiri naenda China au Japan nikachukua hizo spare za gari, kwa sababu wewe ni fundi garage unazijua spare, itakusaidia zaidi mimi kwa sababu naujua mji, nitakununulia frame. Lakini toka ile siku ambayo Essien amepewa zile fedha na kuondoka, hakuwahi kurudi tena. Dada mtu akakasirika, akaingia ndani kwa hasira. Mama ikabidi wakalishe kikao kuwauliza, kwani nini kinaendelea? Kwa nini mnagombana? Alicia akamwambia hivi, mama, unaweza ukaamini Amy nimemuonyesha picha ya mpenzi wangu, ananiambia eti alikuwa ni mpenzi wake zamani na alimtapeli. Kwa hiyo anasema mimi nisiwe naye kwa sababu huyu mwanaume ni tapeli. Amy ikabidi asisitize, ni kweli huyu mwanaume mimi namfahamu na mimi nilikuwa na mahusiano naye kipindi tupo Calabar, na ni mwanaume ambaye alinitapeli fedha zangu nyingi. Mama, huyu mwanaume ni tapeli na anataka kumtapeli na mdogo wangu, mimi siwezi kukubali. Nachotaka ni muone huyu mwanaume, nakwambia hivi, Essien anataka kutapeli. Sasa mawazo yakajaa kati ya Amy pamoja na Alicia ndani, wanawaza, kila mtu anawaza. Huyu anawaza kwa nini dadangu ananiambia kwamba mimi nataka kudate na mpenzi wake wa zamani, na huyu naye anawaza kwa nini mdogo wangu amezama kwenye penzi la ex wangu, halafu ex wangu alinitapeli, kwa nini anataka kumtapeli na mdogo wangu, kwa nini huyu jamaa anataka kuichezea familia? Mama ikabidi awaite, ikabidi amuite Alicia, akaanza kumuuliza, una uhakika kwamba huyu mwanaume ni legit? Kweli ni mwanaume wa kweli? Hajawahi kudanganya? Akamwambia mama, amenunulia gari, amepanga hii nyumba na ameweka kila kitu humu ndani. Kama angelikuwa tapeli, angekuwa anataka hela kutoka kwangu, lakini hajawahi kuniomba hela yoyote. Je, mtu anayetaka kutapeli anaweza kukupangia nyumba? Anaweza kukununulia gari? Kweli mama? Mama ikabidi amuulize Amy, Amy, una uhakika na hicho unachokisema? Una uhakika kwamba huyu mwanaume ndio yule uliyedate naye kipindi unaishi Calabar? Akaambia mama, ndio huyu huyu, macho yangu hayadanganyi, na ninakwambiaje, mwanaume huyu ndio yeye. Basi ugomvi ukatokea pale kati ya Amy pamoja na Alicia ambao ni mtu na mdogo wake, wakiwa wanamgombania mwanaume. Huyu anamwambia mwanaume huyu ni tapeli na huyu anamwambia mwanaume huyu si tapeli bali ni mpenzi wangu. Sasa Amy ikabidi amfuatilie Etim huko anakoenda ili aweze kwenda kumuumbua. Wamefika pale akamfuata akamwambia, Essien, kwa nini ulinitapeli alafu unataka kuja kumtapeli na mdogo wangu? Etim akamwambia, sikujui na wala sijui umenifananisha na nani, mimi sio Essien na wewe sikufahamu. Akala kiganja. Amy akawa amempiga kiganja Etim. Etim akamwambia, ukirudia tena kunipiga nitakuonyesha mimi ni nani. Amy ikabidi amuulize, utanionyeshaje? Wewe si tapeli tu, si ulinitapeli fedha zangu na ukaondoka. Etim akamwambia, sijui umenifananisha na nani, lakini sio mimi, na huyu unayemsemea mimi simjui. Kesho yake Etim ikabidi aende nyumbani kumsalimia Alicia. Alipofika pale nyumbani alimkuta Alicia, Amy pamoja na mama yao. Amy alivyomuona akamwambia, kwa hiyo ulimuona kwamba kunitapeli mimi haitoshi, umeamua kuja kumtapeli na mdogo wangu na umepata mpaka ujasiri wa kuja nyumbani. Ikabidi Etim ajiulize, kumbe ndio wewe ndio ulikuja kunipiga kofi kule ba, na kumbe huyu Alicia ni mdogo wako. Dada sikiliza, mimi sikujui na wewe hunijui na sijui umenifananisha na nani. Ikabidi Alicia amuulize, mnafahamiana? Etim akamwambia ndio, namfahamu huyu dada. Amy akaonyesha dalili ya kuona, I told you, nilikwambia huyu ananijua na mimi ameshawahi kudate na mimi.
Lakini Etimu akamwambia mimi sio huyo anayemsemea. Ikabidi Emi aseme kwamba Essien alikuwa na alama ya kuzaliwa kwenye kalio. Kama kweli wewe sio Essien, tuonyeshe alama yako ya kuzaliwa kwenye kalio. Kama huna alama ya kuzaliwa kwenye kalio, basi sio wewe. Etimu ikabidi ashtuke, akasema mimi sina hiyo alama ya kuzaliwa kwenye kalio na wala siwezi kukuonyesha. Sasa ikabidi Alicia amfuate Etimu akamwambia, nisikize nikwambie, ili kuweza kuprove kwamba wewe sio yule dada anayemsema, basi nionyeshe hiyo alama. Jamaa akamwambia kwamba kama unataka kuiona hiyo alama, njoo nyumbani kwangu nitakuonyesha. Na mimi hiyo alama anayoisema mimi sina. Lakini upande wa pili tunaonyesha kwamba Etimu anampigia simu daktari. Anamwambia daktari, bwana mimi nimemdanganya mpenzi wangu. Mimi nina alama kwenye kalio na yeye anataka kuja kuiona. Na mimi nimemwambia sina, anafanyeje? Akamwambia hatuwezi kuiondoa hiyo alama kwa sababu tukifanya upasuaji leo maana yake itachukua muda kuweza kupona. Njia rahisi ni wewe kumkwepa. Mwambie wewe mpenzi wako msionane, kwa sababu mtakapoonana ataiona hiyo alama. Sasa hapa tunaanza kupata wasiwasi. Au yaweza kuwa kweli Essien ndio Etimu. Jamaa alimtapeli binti na sasa anataka kumtapeli mdogo mtu. Ama sio yeye. Etimu ikabidi ampigie simu mshikaji wake. Akamwambia, bwana mwanangu, sikiliza. Mimi bwana nimemdanganya mpenzi wangu kwamba sina alama kwenye kalio, lakini kiukweli ninayo. Na nataka kuiona, nifanyeje? Mshikaji akamwambia, nisikize nikwambie. Hakuna njia tunaweza kuiondoa hiyo alama. Ila unachoweza kufanya ni wewe kusafiri kuondoka. Mwambie umepata safari ya kikazi kwenda Abuja. Etimu ikabidi ampigie simu Alicia kumwambia kwamba bwana nimepata safari kwenda Abuja, safari ya kikazi. Kwa hiyo sitokuwepo kwa hizi siku kadhaa. Naomba nitakaporudi tutafanikisha lile jambo. Alicia ikabidi amwambie mama yake pamoja na Amy kwamba mpenzi wangu amepata safari kwenda Abuja. Amy akamwambia nilikwambia anakukwepa, hataki kukuonyesha hiyo alama, ndiyo yeye na huyo ndiye aliyenitapeli. Na sasa nakwambiaje, uzuri ni kwamba tulipiga picha pamoja kama wapenzi kipindi tunaishi Calabar. Niko tayari kusafiri kwenda Calabar kuzitafuta hizo picha nizilete hapa na nikuthibitishie kwamba huyo unayemzania wewe siye, na alikuwa mpenzi wangu na alinitapeli. Sasa Amy ikabidi afunge safari kuelekea Calabar kwenda kutafuta picha ambazo zilipiga miaka 4 iliyopita ili tu kumthibitishia mdogo wake kwamba huyo unayedate naye ni mwanaume tapeli na mimi alinitapeli fedha zangu. Amy anafunga safari mpaka kufika Calabar, aenda kumtafuta anti yake. Anafika kule anamwambia anti, kuna mpiga picha mmoja alitupiga picha miaka 4 iliyopita na mpenzi wangu Essien. Lakini yule mwanaume aliondoka na hela zangu. Aliniambia ndoto zake yeye ni kumiliki duka la kuuza spare. Amy alihangaika pale mjini kumtafuta mpiga picha na hatimaye yule mpiga picha akampata na zile picha akawa amezipata. Kweli ukizicheki zile picha ni mtu mmoja. Sasa Amy anarudi mjini Lagos kwenda kumuonyesha mdogo wake Alicia kwamba yule mwanaume ambaye wewe unasema kwamba ni mpenzi wako na ana mpango wa kukuoa ni tapeli. Alinitapeli mimi miaka 4 iliyopita na sasa amekuja kutapeli wewe. Baada ya kumuonyesha kweli zile picha Alicia, Alicia anaona kweli ndiyo yeye. Na mama mtu kuziona, mama mtu akasema kweli ndiyo yeye. Sasa inakuwaje? Mbona huyu mwanaume anataka kututapeli? Ikabidi Alicia amfate kumfesi Timu na kumwambia kwa nini ulinidanganya? Kwa nini umeamua kunilaghai mimi kama kumbe ulishia kudate na dadangu? Kwa nini hukuniambia ukweli? Na unataka kufanya nini? Kwa nini tulivyokuambia kuiona hiyo alama iliyopo kwenye kalio lako ulikataa? Essien sasa anajaribu kukumbuka. Mimi kuna ndoto huwa inanijia kwamba tuliwahi kuwa wawili, mimi na mwenzangu, na tulikuwa na mama yetu. Wakati tunatoka sehemu kuelekea sehemu fulani, kuna kibaka alikuja akampora mama pochi, na mama alivyoondoka kama mimi nilimfuata, lakini kuna mwenzangu alibaki. Lakini hii ndoto huwa inakuja inakuwa nusu, haifiki mwisho. Mimi nahisi nina mdogo wangu ambaye ni pacha, sasa inabidi tumtafute. Alicia anamwambia sitaki uongo, umeshanidanganya sana. Kama uliweza kumtapeli dadangu, maana yake hata mimi unaweza kunitapeli. Essien akamwambia nisikilize, nipe nafasi ya kuprove kwamba mimi nina ndugu yangu ambaye ni pacha, na huenda huyo ndugu yangu ndio ambaye dada yako anamuongelea. Sasa Etimu analazimika kwenda kumtafuta private investigator ama mpelelezi binafsi na kumkabidhi zile picha ili aweze kumtafuta Essien na kuweza kung'amua kwamba Essien yuko wapi. Wakati huo huo Etimu akafunga safari kuelekea Calabar kule ambako Amy pamoja na Essien walikuwa na mahusiano ili kwenda kumtafuta huyo ndugu yake. Wakati amepanda taxi, yule dereva taxi akamwambia kama nakufahamu hivi, sema umebadilika, kuna kipindi ulikuwa na rasta. Etimu akamwambia hapana, umenifananisha, lakini huyo unayemzungumzia mimi ndiye namtafuta. Je, mara ya mwisho ulimuona wapi? Dereva taxi akamwambia mara ya mwisho alipata ajali, na ile ajali ilikuwa ni kubwa sana ya gari. Jamaa aliumia sana, lakini walimpeleka hospitali ya Wakatoliki. Baada ya pale jamaa hatukusikia tena chochote kuhusu yeye, kwa hiyo hatujui ilikuwaje. Akamuuliza unaijua hiyo hospitali ilipo? Akamwambia ndio naijua. Akamuelekeza. Essien akampigia yule mpelelezi wake binafsi akamwambia nahitaji kupata information za hiyo hospitali na nijue huyo jamaa yuko wapi. Kwa hiyo timu ikabidi aende mpaka kwenye ile hospitali kweli, akampata Essien. Sasa akapiga simu nyumbani kumwambia Alicia kwamba Alicia, nakuja nyumbani, naomba muandae dada yako, muandae na mama yako, nina surprise kwa ajili yenu.
Wakati wamekaa nyumbani, Etimu akaingia. Hodi, karibu. Mama akamwambia karibu mwanangu, asante. Nimekuja na surprise, kamuite dada yako. Alicia inabidi aende kumuita Amy kumwambia bwana, mpenzi wangu amesema ana surprise yako, amekuitia sebleni. Kufika pale mara anaingia mwingine tena ambaye ndio SN sasa. Na SN kitendo cha kuingia pale akamkumbuka Amy, mtu wa kwanza kumtaja jina lake. Akamwambia mpenzi wangu, ile siku umenipa fedha mimi niende kutafuta mzigo, nilipata ajali pale pale na nilipoteza kumbukumbu, nilienda kwenye koma, nilivyokuja kushtuka jina pekee nilikuwa nalikumbuka lilikuwa ni jina lako tu. Amy ikabidi ashtuke. Kwa hiyo ina maana haukunitapeli? Akamwambia mimi sikukutapeli mpenzi wangu, ila nilipata matatizo ile siku na nikapoteza kumbukumbu. Kwa hiyo sikuwa najua chochote zaidi ya jina lako na nilikuwa sijui jinsi ya kukupata. Amy alijisikia vibaya sana na kuona kwamba nilikuwa namshutumu mtu ambaye sio, kumbe hawa ni ndugu. Sasa ikabidi wakae kama familia na wafanye mazungumzo. Kwa hiyo SN ana mahusiano na Amy, lakini Etim ana mahusiano na Alicia ambao ni mtu na mdogo wake. Mapacha wameenda kuwa familia moja. Na stori yetu inaisha kwamba watu hawa wanakuja kuwa na mahusiano na ndoa kati ya Alicia pamoja na Etim inafungwa na furaha inajaa tele katika familia yao. Mimi naitwa Amani Kilaha, asante kwa kunisikiliza. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, huu ndio wakati mzuri wa kusubscribe kwa sababu unazidi kututia moyo wa kuendeleza video hizi. See you next episode. Bye bye.